Nimefarijika, nimemwona sema huyu mimi ndo maana naambiaga watu Simba sisi mashabiki wetu wana uweredi, wanajua wanachokifanya ni kitu cha aina gani.
Yeah.
Si unamuona huyu yuko Mwanza lakini anaongea pointi kweli kweli. So kama wale jamaa zetu wanashabiki wao mmoja sio anajiita shetani. Matokeo yake mara anasema oh, jamani Simba leo ikishinda hivi mninyonge, mama yangu asingilie, si serikali isingilie. Sasa ajue kama Simba sisi ni watu wa Mungu. Tunampenda sana Mungu wetu. Kwa kweli mimi nimefarijika, nimefurahi. Nampenda sana jamaa yangu huyu. Na sio peke yake tu, Isa Rajabu mtoto wa Mama Shamte.
Yeah.
Nawapenda wana Simba wote wa Mwanza, Tanzania nzima na nje ya Tanzania vile vile, Afrika mpaka Europe kote, bara la Asia kote walipokuwepo Simba wote mimi ni rafiki zangu, nawapenda sana, nawapenda sana. Isipokuwa nataka nimwambie ndugu yangu Isa Rajabu hapa, mtoto wa Mama Shamte, shiriki sana ibada.
Mama Shamte. Yeah, na swali kila Ijumaa.
Umeelewa eh? Kila Ijumaa jitahidi, uwezekaniki wewe kama utakuwa wendi msikitini kwa mwezi mzima, wewe utakuwa sio rafiki yangu.
Ah.
Jitahidi kwa mwezi angalau uende mara moja. Wewe ndio utakuwa rafiki yangu mimi, na ujitahidi sana kuwatembelea mayatima.
Naenda. Yeah.
Umeelewa? Isa Rajab Shamte.
Ndio.
Sema safari hii nitarudi zangu Dar es Salaam. Nikija kama siku yote kwenye mechi nyingine lazima nikutafute rafiki yangu.
Nipo Mwanza.
Nimekupenda sana, unajua jinsi ya kuipambania Simba Sports.
Yes.
Simba wote sisi wajanja, na ndio maana slogan yangu mimi inakaa ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Mnyama Simba katika asilimia zile 100, asilimia 75 wana struggle sana, lakini 25 wana win. Yaani Simba hataki kukata tamaa. Ndio haya kilichotokea Geita. Walikuwa nalumia dole. Najua wengi leo wameumia, wameumia sana sana, lakini wale wote kwa wanajijua wenyewe, wale wote kwa wote kwanza Simba furaha tele. Ilikuwa tuondoke Kigoma, Tabora, Mwanza hapa mechi mbili tuondoke kwa kumuomba Mungu wetu pointi 12, lakini awali si Mungu si Asumani. Tulitoka sare na Azam kwa matokeo ya kulazimishwa.
Ya kulazimishwa.
Ya kulazimishwa, lakini kwa Azam naye tuondoke na pointi 3, lakini awali yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hizi pointi 10 tulizopata katika mizunguko yetu. Tunamshukuru Mungu. Mungu akitujalia leo inshallah tunarudi zetu Dar es Salaam. Tunaomba tu wana Simba, dua na sala ndio kila kitu, kwa sababu Mungu ndo anajua kesho yetu. Benchika Baba Oluchu leo ameonekana.
Baba?
Baba Oluchu Benchika ameonekana, sababu yake hatari. Katika watu wote walikuwa wamechanganyikiwa baada ya kumuona Chama ametoka, rafiki yangu Isa Rajabu alikata tamani, kaambia tulia, yule ndo baba Oluchu Benchika. Anajua kabisa anamtoa yule ana maana gani. Wale akishatolewa Chama watajua kwamba shughuli washaimaliza, sare. Matokeo yake hapa, mtoto mdogo halali na hela na kichwa cha nyoka kibebi mzigo na nyoka bebi kwenye tenga. Sisi ndo Simba blaza. Hawaamini macho yao.
Sawa. Pasi Milioni, leo bwana, kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na story nyingi sana kuhusiana na aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Young African Fiston Kalala Mayele. Ameandika waraka mkubwa sana na kudai kwamba anatupiwa majini. Umesikia hiyo?
Au ukitaka kujua utamu wa ngoma uingie ndani ucheze. Yeye haya kama kayona yeye, mimi ushauri wangu tu wa bure, aendeleze ibada tu basi.
Ibada tu.
Aendeleze ibada kwa sababu chini ya jua ukimweka Mungu mbele hata mtu akutupie nini afanikiwi, kwa sababu Mungu ameumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Kama yeye ameumba vinavyoonekana na visivyoonekana, wewe mkimbilie yeye tu. Hata kile kisionekana yeye atakijua anakidhibiti vipi Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Asipate tabu sana, asiwape watu sana faida. Yeye akae aelewe. Hili ni fundisho. Unapokuja Tanzania timu gani unatakiwa ukachezee? Sisi washapita wakina Okwe, washapita wakina Sunzu, washapita wachezaji wengi. Wanakwenda wanarudi. Kamarade Luis Menino Mozambikiano. Washapita pita hiyo. Ukija ukiangalia kanikumbusha hapa Isa Rajab. Mbwana Samatta. Sama Goal. Ukiangalia Sama Goal katika washabiki wote wanambezigi ni washabiki wa timu gani? Mwenyewe anajijua. Kwa hiyo Samatta kama Samatta zile mechi za mwishoni anakuja kustafia Simba Sports. Linajulikana hilo. Linajulikana. Simba Sports ndo tuliomtoa ndo kajulikana. Unafikia anaenda kustafia wapi? Anakuja kustafia Simba Sports. Hii limeleta fundisho kwa wale wachezaji wenye quality hali ya juu. Kuna timu za kuchezea hapa Tanzania, ndio Simba Sports peke yake kaka. Wazee wa aeroplane. Kwa mfano umeangalia Paulo Inonga Baka Master Tackling. Sisi timu yote ikifika, akikaa na viongozi wangu kupitia master plan ya Alhaji Try Again, mwekezaji wetu, wakikaa naye wakielewana, sisi tunamuuza.
Na hamna kutupa kijini.
Sisi tunakuuza. Watu wakifika bei, bei imeendana, tunakupiga bei. Ndio ukubwa wa timu.
Mwingine.
Timu yoyote kubwa.
Lazima iangalie. Ujue mpira ni biashara. Unaangalia imekuja hela hii, unaleta mchezaji mzuri kuliko wale. Wanapata tabu sana kwa ajili baada ya kutoka na Mayele walikuwa wanatetema kweli kweli, wakati wako na Mayele so walikuwa wanatetema. Sasa hivi hawatetemi, wanatetemeka. Ndio sinema ilipokuja na wakajua kabisa kwamba baada ya kutoka Mayele pesa walizopata wataleta mchezaji mwenye ubora kuliko Mayele. Do maskini Godi godi anaitwa Godogodo, si Godigodo.
Akaja Hafizi. Ah, Joseph.
Hatari yeye na goli kudadadeki buu. Hata offside hana mpaka leo hii. Mungu huyu, Mungu kweli sio mzee.
Hata?
Hata offside hana mpaka leo hii. Hana hata offside, hata la kurumagia. Na wale nawajua, siombei mabaya, ni watani na ndugu zetu. Nawaombea, unajua mimi sipendi sana kuwagombanisha na kocha wao, lakini wenyewe wanaona. Kesho kutwa tunaanza sisi Jumatano ya Majivu. Pasaka. Pasaka. Yule anakula kwao Argentina.
Gamondi.
Ah, baki yule. Wewe nawajua wale. Nawajua kwa sababu hata Kaka, maprofesa wako wengi.
Profesa.
Sisi tunaye mmoja anaitwa profesa tu akungalisha viatu. Sio kila profesa ujue profesa kakaangu. Kwa hiyo awali yote kwa yote nachomwambia Mayele. Asiongee sana, aache ashiriki ibada, Mwenyezi Mungu atamsaidia. Haya mengine asimpe kila mtu faida na nini. Ndio hivyo hivyo. Ndugu zangu wa Zalamu na marafiki zangu wa karibu wanasemaga zomozomo uzomo la sunga.
Manake
katika kutafuta tafuta, kaenda kutafuta, kaenda kutahiri utafute mboga hii mboga hii, kaenda kutafuta mboga chungu kupita maelezo. Ndo haya yaliyomkuta kakaangu.
Huko alipokwenda.
Alikokwenda ni pazuri. Haya yanayomtokea sasa ya uchungu, hana tena furaha, lakini ashiriki ibada, amweke Mungu mbele na imani hakuna lolote litakalompa tabu. Mungu ndo anayejua lolote kakaangu. Asikudanganye binadamu wote ana uwezo kuliko Mungu.
Sawa. Pasmino, tumalize na hili. Wakati mnatua kwa mara ya kwanza hapa Mwanza, katika kampeni ya kuzisaka alama 12, mlipokelewa vema sana mashabiki wa hapa Mwanza. Katika dimba ile CCM Kirumba mechi iliyopita walijaa, lakini leo imekuwa tofauti. Kabla haujaondoka, hujang'oa mguu hapa, zungumza nao.
Awali yote kwa kwanza nawashukuru sana wana Mwanza kwa mahaba yao na Rais wa Mwanza Amos Makalla, mzee wa Sapemwa, safisha pendezesha Mwanza. Maana hivyo kwa Dar es Salaam ndio nilimpa jina la Sapeda, safisha pendeza Dar es Salaam. Sasa hivi Sapemwa, safisha pendeza Mwanza, Amos Makalla. Nawapongeza sana wana Simba wa Mwanza, mahaba yao na mapenzi yao. Tulianza hamasa ile, tumetembea sehemu kubwa sana, karibu Mwanza yote tumezunguka zunguka tukiwa na Ahmed Ally na jopo letu lote la mashabiki na matawi mbalimbali. Mwanza kama Mwanza, kitu ambacho nilichokigundua leo ni siku ya kazi. Leo ni siku ya Nimegundua wana Mwanza wengi wanafanya sana kazi.
kazi.
Kwa wengi leo wako makazini. Lakini light hii mechi kama ingekuwa kwenye saa moja moja hivi uwanja ungetapika kakangu. Mwanza wanapenda sana mpira, wanaipenda sana Simba yao. Muda ule ni muda wa kazi. Walikuwepo wengi hapa ni wafanya biashara, wafanya kazi, ndio walikuwa kazini. Na leo ni siku ya kazi. Leo unajua ni Jumatatu eh? Wengi leo walikuwa wako makazini. Kwa hiyo usione kwamba labda watu walikuwa kwa pungufu kivipi, hapana, labda kiingilio kikubwa.